Unayesikia tangazo hili, toa ushirikiano kwa maafisa wa TRA.
Katika maeneo ya mtaa wa Dubai Plaza hapa halmashauri ya mji Kasulu, moja kati ya maeneo ambayo maafisa wa TRA mkoa kwa kushirikiana na maafisa wa TRA wilaya hii ya Kasulu wamefika duka hadi duka kabla ya mikutano ya hadhara kuhamasisha wananchi katika kampeni hii mpya ya Tuwajibike. Lengo ni kuzingatiwa kwa sheria ya toa risiti, dai risiti kwa kila bidhaa ambayo inafanyika kwa muuzaji na mnunuzi.
Nilichelewa kutafuta hiyo mashine kwa sababu mimi ndo nimeanza biashara. Nina wiki kama 2, sina muda mrefu. Niangalie mauzo yatakuwa vipi, mashine nitaitafuta.
Ulikuwa ukiona TRA, mazingira ambayo yanatengenezwa na TRA kwa nyuma kidogo, kiukweli yalikuwa hatupi mazingira ya kufanya biashara kwa amani.
Ilikuwa inaonekana sasa pale ambapo pengine pameonekana kosa, wanajaribu kulitengeneza, kulifanya kama fursa kwao, ili pengine mimi kama mfanyabiashara niweze kutetemeka, ni jinsi gani niweze kumfikia kwa kumbembeleza nako kadri mnavyojua ni kutoa kitu kidogo.
Wateja wananunua nani bidhaa, wanakatiwa risiti halali, ila baadhi wengine wanachukua za mkono, wengine hawana mashine. Umeona bana.
Ili uweze kulipa kodi za serikali ni kuhakikisha kwamba unatumia EFD machine ili uweze kucontrol pia na nini unachokiuza kwako, kuweka kumbukumbu zako, ili kesho na kesho kutwa utakapokwenda TRA kwa ajili ya kukadiriwa mapato, wasikukadirie juu au pungufu, uwe katikati. Wakati hata unapokuwa umepata kwa mfano hasara au unapata nini, unasema kwamba mimi napata hasara hii mnayoniambia iko juu sana. Kwa hiyo wao watakaa chini na namna kupiga hesabu ili uweze kukaa chini kufuatana na hesabu amini taarifa unazozionekana kwenye EFD machine.
Kimsingi sheria inapaswa kuchukua mkondo, lakini ni wajibu wetu pia sisi kama mamlaka ya mapato kuhakikisha kwanza wananchi wote wanaelewa haki zao na wafanyabiashara wote wanatambua wajibu wao. Alafu baada ya kuhakikisha tumefanya jambo hilo, basi ni wajibu wetu pia kusimamia sheria.
Hili ni tukio la pili katika kampeni hii kwa mwaka huu, ambako awali ilizinduliwa kimkoa katika wilaya ya Kigoma, sasa ikiwa ni wilaya ya Kasulu. Jacob Ruviro, Azam News, Kasulu, Kigoma.
Azam TV, burudani kwa wote.